Hashim anasema nampongeza sana shekhe, na nachokipenda kwa Shekhe Kishki ni kutupa kauli zote, yani ana balance kwa kauli zote za wanawachuoni, haelemei upande mmoja. Shukrani sana Bani Hashim popote ambapo unatufuatilia hivi sasa. Idi Idi anasema kujengea kaburi mpaka na kuandika tarehe ya kuzaliwa kwao na kufa kwao pamoja na jina, hii ikoje kwa mujibu wa ahkam za Kiislamu?
Wallahi wengi katika wanawachuoni wamekataza kujengea kaburi na kuwekea jina.
Ndio.
Wengi wamekataza, ingawa kuna kauli ya shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, kuna kauli inaonyesha kwamba amekubali kuandika jina katika kaburi na akatoa hoja zake kwamba Mtume amekataza katazo hili ni kwa sababu ya wale waliokuwa wakifanya kama vile fakhri fulani.
Amin. Ndio. Ndio.
Kama mtu hakusudii kufanya kifakhri, anakusudia kufanya kama ni alama mojawapo, yeye akasema hakuna tatizo. Lakini wengi wanasema kujengea kaburi na kuandika majina mpaka tarehe. Tena siku hizi Yahya bana ni zaidi ya cheti cha kuzaliwa.
Ndio.
Maana cheti cha kuzaliwa haina tarehe ya kufa.
Mule hamna tarehe ya kufa.
Inaandikwa bana kafa tarehe 20 mwezi wa 6, alafu bila aibu kazikwa tarehe 25.
Ndio.
Muislamu kaweka siku 5 nzima, tarehe 25 mwezi wa 6, kazaliwa tarehe fulani mwezi fulani. Sasa lile tangazo la pale kwamba mpaka amezaliwa lini, tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani, inasaidia nini? Kama lengo ni alama, alama ziko nyingi tu za kuwekea tu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Na maandishi yale ya Kiarabu Kiswahili. Amifariki tarehe hiyo. Amizikwa tarehe hiyo.
Tuna tabu sana.
Na
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.